Akisoma hukumu hiyo, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Mbeya, Adam Mambi, amesema kuwa ametoa hukumu hiyo ya kunyongwa mpaka kufa ili iwe fundisho kwa vijana wanaotumia njia za mkato kwa kumwaga damu za watu ili wapate fedha na kusababisha kupoteza vijana wadogo ambao ni nguvu kazi ya taifa. Awali akisoma shtaka hilo mahakamani hapo, Jaji Adam Mambi alisema kuwa mshtakiwa huyo alifanya tukio hilo la mauaji tarehe 24 mwezi wa 5 2014 huko katika kijiji cha Bala, wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya, ambapo kwa sasa ni mkoa wa Songwe, na siku ya tukio marehemu alichukuliwa kama bodaboda amsafirishe mshtakiwa mpaka wilaya ya Songwe na hakuonekana akirudi hadi alipokutwa akiwa amekufa huku akiwa na jeraha kubwa shingoni linalosadikika alikatwa na kitu chenye ncha kali. Jaji Mambi ameongeza kuwa mshtakiwa alikimbilia kijiji cha Mpona Chunya mkoani Mbeya mara baada ya kutekeleza ukatili huo na kuificha pikipiki porini kwenye korongo. Kwa upande wake, mshtakiwa Abel Matias alikana shtaka hilo, huku wakili wa upande wa utetezi Justin Mshokolwa akisema kuwa sheria imechukua mkondo wake.
Alikuwa anaendesha wakili anaitwa Maumba, hakuweza kuja. Sisi ni utaratibu wa kawaida, ukiwepo wakili unasimamia.
Naye wakili wa serikali amesema kuwa mahakama imetenda haki kwa kutoa hukumu hiyo, kwani mkoa wa Songwe kumekuwa na matukio mengi ya mauaji, hivyo hukumu hiyo itakuwa fundisho kwa vijana wengine.
Kutumia njia nyepesi ya mkato kuua, kutoa uhai wa mtu ili wewe uweze kuishi. Kwa alichokipata ni stahiki yake, na wengine wenye mienendo kama hiyo wajifunze kutokana na hukumu ya leo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.